Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi ukasema tusikutane tu nikawapokea hawa wenzetu, bali tuwe na siku mbili wapitishwe, kwanza wapewe fursa ya kusikilizwa, waeleze matarajio yao wanayotarajia kwenye serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, lakini pia wapate fursa ya kueleza kama kuna changamoto zinawatatiza, na pia wapate wasaa wa kupata ufafanuzi kutoka kwenye wizara za sekta ambazo kwa namna moja au nyingine katika utendaji kazi wa wizara hizo na taasisi mbalimbali za kiserikali wanashirikiana katika kuwawezesha wamachinga ili wawe na mazingira safi na salama ya kibiashara. Ndani ya siku mbili shirikisho la Machinga Tanzania watapitishwa kwenye masuala ya uongozi, wajue uongozi, taratibu za kiongozi miongoni mwao na namna wanavyoweza kujiongoza kuanzia ngazi ya chini kwenye masoko mpaka taifa, namna wanavyoweza kushirikiana na wadau mbalimbali, lakini watapitishwa kwenye mifumo na mbinu mbalimbali za mawasiliano miongoni mwao, miongoni mwa vyama vyao, miongoni mwa shirikisho lao na miongoni mwao na wadau mbalimbali. Lakini pia kupitia chuo chetu cha utumishi watapitishwa kwenye masuala ya utaratibu, sheria na kanuni ambazo zinaongoza umoja wao, lakini pia sheria na taratibu na kanuni zinazoongoza nchi ili waweze kuzijua, ile wanapofanya majukumu yao kujiendeleza kiuchumi kwenye maeneo yao, basi wajue kuzingatia hizo taratibu, lakini pia wanapofanya shughuli zao ziende ndani ya taratibu, sheria na kanuni zilizopo. Lakini pia watapitishwa juu ya masuala ya utii wa sheria bila shuruti na umuhimu wa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama na namna wanavyoweza kushirikiana navyo katika kujiletea tija katika majukumu na shughuli zao za kila siku. Lakini kama nilivyoeleza, pia watapata fursa kupata yapi yamo kwenye taasisi za kifedha na wizara na idara mbalimbali, ili hatimaye wasije wakatatizika mara popote katika utendaji kazi wao, kwa sababu nia ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha kundi hili linapata maendeleo kupitia shughuli zao.